Haleluya, mtu wa Mungu. Ni siku nyingine na wakati mwingine ambao Mungu amenipa neema tena nije niseme nawe. Na leo nakuja na title ambayo inasema njia rahisi ya kupata sadaka nyingi kanisani, au njia rahisi ya kuwa ni mtu ambaye unapewa vitu vingi. Njia rahisi hii ni hasa kwa wale ndugu ambao wanaitwa wahubiri, ambao wanatumia nguvu kubwa kuhubiri na kuambia watu toeni michango, mtegemezeni mchungaji. Yaani kwa wale ambao wanatumia nguvu kubwa kuambia watu toa michango, mtegemezeni mchungaji, na sentensi za aina kama hiyo ambazo zinaonyesha ushawishi wa kutaka watu watoe hata kama hawapendi wale watu kutoa. Mimi nataka niwatengenezee njia rahisi ya hao watu kutoa bila kuwalazimisha, yani watoe halafu watoe kwa moyo wa kupenda. Hii njia ndio njia ambayo Biblia imeandika. Hii njia ndio formula na ndio ya kweli kuliko njia nyingine zote unazojua wewe. Ziko njia ambazo unaweza kuambiwa kwamba hii ndio njia, twende mchango wa kiti kwa kiti, twende harambee, twende harambee, twende form, tujaze form, twende tupitishe nyumba kwa nyumba. Lakini hii njia ninayokuambia ndio njia nyepesi na ndio ya ukweli na ndio ambayo itafanya kama ni mhubiri huo unaletewa vitu vingi hata kama wewe utakuwa unakataa. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu nimefundishwa na mtu wa aina hiyo na ninamuona naishi hivyo, na mimi nimeanza kuishi hivyo na nimeona matokeo ya kuishi hivyo. Kwa hiyo nakufundisha vitu ambavyo ninaviishi. Njia hii ikoje? Hii njia ni njia ya wewe kuwaelekeza wale watu vitu vitakavyowasaidia moja kwa moja. Moja, jambo la kwanza ni uwafundishe vitu vitakavyowasaidia moja kwa moja. Nisome maandiko katika Isaya 48, maandiko katika Isaya 48 mstari wa 17. Haya maandiko yana ukweli sana, yana ukweli sana. Isaya 48 mstari wa 17. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Nikwambie ukweli kwamba kipande kikubwa cha watu hawatoi sadaka sawasawa kwa sababu hawaoni msaada wa moja kwa moja ambao wamesaidika kupitia mahubiri yako wewe unayohubiri. Hawaoni msaada wa moja kwa moja ambao wamesaidika kupitia vipindi na ratiba za ibada ambazo zinaendelea hapo kanisani. Alimadamu mahubiri unayohubiri na ibada mnazofanya hazileti suluhisho la moja kwa moja la maisha ya mtu, huyu mtu hawezi akatoa kwa moyo kwa sababu ana shida sana. Na ndio maana wako walokole ambao bado wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mungu walidhani kuna majibu, walivyookoka walijua kwa Mungu kuna majibu, lakini siku zinavyozidi kwenda wanagundua kumbe yale majibu tuliyotegemea yawe kwa Mungu hatuyaoni. Kwa hiyo ngoja tukatafute tena majibu. Uhalisia na ukweli sio kwamba kwa Mungu hakuna majibu. Kwa Mungu majibu yapo, ila wamekutana na mtu ambaye hawezi akawapandikiza elimu ambayo hiyo elimu wakiishi kwenye hiyo itatatua maswali yao walionayo. Kwa njia ya kwanza ni kuwafundisha vitu vitakavyotatua maswali yao au kuwaelekeza vitu vitakavyotatua maswali yao. Manake hapo kuna kujaa hekima na maarifa ambayo hayo maarifa utakavyowapandikizia yatatatua vitu kwenye maswali yao. Hii njia lazima wewe mwenyewe uwe umepita mazingira mbalimbali. Yaani kama ni kuelekeza kwamba biashara usifanye 1 2 3, fanya 1 2 3, lazima wewe uwe umeshapita kwenye hiyo biashara, umeshawahi kupita kwenye hiyo njia, umeshawahi kupractice hicho kitu. Unajua faida na hasara, unajua ukipita hapa utaenda kutokea pale. Kwa hiyo hii njia lazima uwe nyani mzee, uwe umeexperience vitu kwa siku nyingi, ndio hii njia unaweza ukaipita. Hii njia Ya kuambia vitu au kuwafundisha vitu vitakavyotatua au kujibu maswali yao. Mimi nikwambie ukweli mpendwa, watu huwa wanaenda kushukuru kwa waganga wa kienyeji kwa sababu waganga wa kienyeji wametatua tatizo lilokuwa nalo. Hawawezi kuacha kuja kushukuru kwako wewe mjumbe wa Mungu kama ukitatua tatizo lao, hawawezi. Yako maeneo tunaona Yesu aliponya wenye ukoma, walirudi, alirudi hata kama alirudi mmoja kushukuru, lakini alirudi. Wako maeneo akina Elisha waliponya ukoma, walipoponya ukoma alirudi kushukuru. Naamani alirudi kushukuru kwa Elisha, hata kama Elisha alikataa zile shukrani, lakini alirudi kushukuru. Watu huwa wanaenda kushukuru kwa waganga ya kienyeji, hawawezi kuacha kuja kushukuru kwa Mungu kupitia wewe mjumbe wake, kama tu kweli wamepona na wamesaidika kupitia maneno yako. Hiyo ni njia ya kwanza, ila hii njia lazima huo umejaa hekima inayoweza ikatatua mambo, huo umejaa experience, huo umejaa uzoefu wa mambo, huo umeyapitia yale mambo. Yaani hii njia haihitaji kumshauri mtu ati unamshauri kuhusu biashara alafu unamshauri kwa jinsi ya roho. Hii inahitaji huo umepita kwenye hicho kitu, umepita, umekifanya, unakifahamu, ndio unamshauri mtu. Huyu mtu kikishaenda kumsaidia lazima arudi kushukuru. Jambo la pili au njia ya pili ya watu kuwa wanakuletea vitu vingi, na ukumbuke haya sio lazima tuwe mhubiri. Naongea mhubiri kwa sababu mhubiri ndio mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kupewa vya bure bila wao kufanya kazi. Kuhubiri ni kama njia ya kula bure kirahisi. Sasa ndio maana naongea mhubiri, lakini hata kama wewe sio mhubiri unaweza ukaishi kwenye haya na ukawa ni mtu wa staili hiyo. Jambo la pili, uwe ni mtu wa kuwapa watu vitu. Uwe ni mtu wa kuwapa watu vitu bila kutegemea kama watakurudishia, au uwe ni mtu wa kusaidia watu kutatua mambo yao. Yaani kuna kitu kimempata, kuna mahali amekosa chakula unampa, kuna mahali amekosa hiki unampa, unampa bure, sio unampa kwa kutegemea atakulipa, unampa, unamgawia vitu bure, unamgawia. Kile kitendo cha kumgawia, kumgawia, kumgawia kitakuwa ni kitendo ambacho kuna wakati kwenye hali ile aliyokwama anaweza akatoka, na akitoka ataukumbuka sana wema wako, ataukumbuka sana. Na hapa anazungumza hasa kama wewe ni mhubiri, hapa nakwambia wagawie washirika wako vitu. Kama wewe ni mshirika, gawia washirika wenzako, kwa sababu wapagani kidogo wao kukumbuka wema huwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo naongea uwagawie watu ambao mko pamoja, imani moja, mko pamoja kanisani, kwa sababu hao ni rahisi kukumbuka wema. Kusoma maandiko ili kwamba ujue Biblia ndio ukweli uliokubuu, ndio ukweli uliopita ukweli mwingine wowote. Biblia ndio ukweli uliopita ukweli mwingine wowote. Biblia ndio ukweli uliopita ukweli mwingine wowote. Luka, katika Luka, usome katika Luka hapa. Luka, niliona iliandikwa hapa. Luka. Okay, ili andiko silione haraka haraka, lakini ndilo andiko lilosema wagawieni watu vitu nanyi mtapata kipimo kile kile na kujazwa na kumwagika. Wagawieni watu vitu, wagawieni watu vitu, wagawieni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujazwa na kusukwasukwa na kumwagika. Wagawieni watu vitu. Mimi naamini huu ni ukweli, ni ukweli. Alimada mtu utakuwa ni mtu ambaye wewe unavipata vingi, vile vingi usivirundike, usitafute utajiri, yani usitafute utajiri. Mali utaenda nazo wapi? Usitafute utajiri, wekeza kwenye mioyo ya watu. Mioyo ya watu. Ukiwekeza kwenye mioyo ya watu, hata siku ukiishiwa, wale watu wanaweza kukupa chakula na usilale njaa. Lakini zaidi ya hayo, tusome tena maandiko mengine hapa ambayo nampenda sana Paulo, nampenda sana na maisha yake nayapenda sana na nitaiga sana. Katika Matendo ya Mitume 20, Mstari wa 33 au nianzie 32. Basi sasa naweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na nao wote waliotakaswa. 33. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Mikono yangu imetumika kwa mahitaji yangu na kwa wale waliokuwa pamoja nami, na kwa wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, heri kutoa kuliko kupokea. Hii iliyosema imewapasa kuwasaidia wanyonge, hapa ilikuwa imeinclude watu wote, aidha waliokoka au ambao hawajaokoka, imewapasa kuwasaidia wanyonge. Lakini katika Galatia 6 mstari wa 10 anasema kwa hiyo Galatia 6 mstari wa 10, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema. Kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio, kwa sababu jamii ya waaminio ndio watu wanaweza wakakumbuka wema wako kirahisi. Lakini pia Paulo huyo huyo katika Wakorintho wa pili 12:14, yeye akiwa ni mhubiri, katika Wakorintho wa pili 12:14 anasema, tazama, tazama hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawalemea. Na kuja kwenu lakini sitawalemea. Sitataka mnilishe nyie, sitawalemea. Maana sivitafuti vitu vyenu, sivitafuti vitu vyenu, bali nawatafuta ninyi. Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto. Hainipasi mimi Paulo kuweka, yani haiwapasi nyie ninaowahubiria kuweka akiba kwangu mimi. Haiwapasi nyie kunipa vitu ati mnaweka akiba, basi bali inanipasa mimi kuweka akiba kwa kuwapa vitu. Unajua wahubiri wengi wanazeeka na ile staili ya kuzeeka inakuwa ni staili ya kuzeeka ambayo hata namna yake ya kula ni mpaka michango ichangwe. Lakini uhalisia na ukweli ni kwamba mimi naamini kama wewe ni mhubiri, ukitumia ujana wako vizuri kufanya kazi, mali unazozipata kwenye kufanya kazi ukawa unazitumia kutenda wema, kugawa, kutenda wema, kutenda wema. Kuna wengine watasimama kwenye imani, kuna wengine wataanguka, wengine watasimama. Wale watakaosimama na imani, kuna wakati zile mali ulizowagawia, pesa ulizowagawia, mitaji, kama ni uliwapangishia vyumba, ile namna watainuka na watakuwa na uwezo. Hatimaye utajikuta ni mtu ambaye unakuwa na watu wengi wa kukuletea vitu ambavyo ni vya thamani kuliko hata sadaka au michango ambayo watu wangechanga mia mbili mia mbili. Yaani unajua ile kumtegemeza mchungaji, watu wanatoa chochote ulichonacho hata mia mbili mia mbili, ni dharau kubwa sana, ni dharau kubwa sana. Na mwisho yote, ndio maana hata kuna wanadamu wanasema usipokuwa na mtoto utaishije siku za uzee? Ukiona unahofia kuishi siku za uzee, ujue haujajaa wema bado, haujajaa wema bado. Naongea ni kweli, mimi bado sijajaa wema kiwango cha kusema siku za uzee watu wa kunilisha watakuwepo, lakini nafahamu kwa umri nilionao mpaka nguvu za kufanya kazi kuisha, nitakuwa nimeshajaa wema kwa watu wengi, kwa sababu mimi sina mpango wa kujilimbikizia chochote. Mimi na mpango wa kufanya sana kazi, alafu kufanya sana ibada kwa mwenye haki, na hatimaye kufanya sana wema. Mimi ndio mipango yangu niyo tu, kufanya sana kazi, kufanya sana ibada, kufanya sana wema. Najua wema ni moja kati ya kitu ambacho kitanifanya niwe mzito sana duniani na niwe mzito sana kwenye mioyo ya watu. Jina langu litamkwe kwa namna ya tofauti kwenye mioyo na maisha ya watu. Mimi nikutakia wakati mwema, na kama wewe ni mhubiri, basi nadhani nitakuwa nimekusaidia njia ambayo utakuwa hutumii nguvu kubwa kuhubiri sadaka au matoleo au kumtegemeza mchungaji. Jamani, mchungaji tumtegemeze, utakuwa hutumii nguvu kubwa. Utakuwa unatumia nguvu kubwa kufanya kazi na kutenda wema. Jitahidi tu, jitahidi ufanye kazi pamoja na kuwa mhubiri. Hubiri Injili, lakini fanya kazi. Fanya kazi kwa sababu usipofanya kazi Hautakuwa na vitu vya kuwagawia watu. Wagawieni watu vitu nanyi mtapewa. Heri kutoa kuliko kupokea. Kama wewe hautoi, kama haufanyi kazi, utapata wapi vya kutoa? Utapata wapi vya kutoa? Unavyopewa vyenyewe vikutoshi, utapata wapi vya kutoa? Jitahidi ufanye kazi, jitahidi sana ufanye kazi. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.